Mjamzito hauruhusiwi kabisa kuweza kufunga katika kipindi chako cha ujauzito. Unajua kwa nini? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Akina mama wengi, akina dada wengi ambao ni wajawazito wameniuliza swali kuhusiana na kufunga katika kipindi hichi ambacho cha mfungo. Mama mjamzito haruhusiwi kabisa kuweza kufunga katika kipindi chake cha ujauzito. Mama mjamzito anayejaribu kuweza kufunga, haswa mimba inapokuwa miezi mitatu ya katikati mwa ujauzito, mimba ikiwa labda ina wiki 22 mpaka wiki 27, ni hatari zaidi, kwa sababu mama huyu ana uhitaji mkubwa sana wa nishati ambayo anahitaji kuweza kumpa mwanae, lakini vile vile na lishe kipindi ambacho mtoto anakuwa anakuwa tumboni. Na unapofunga basi mwisho wa siku inaweza kaleta changamoto. Baadhi ya tafiti zimeonyesha kwamba mama mjamzito ambaye anafunga, kwanza kabisa anakuwa kwenye hatari kubwa ya kupata ukavu wa mwili. Tunajua kwamba mama mjamzito anahitaji maji ya kutosha, haswa kuanzia lita 2 kwenda juu, na anahitaji kiwango kikubwa sana cha maji ya kunywa ukilinganisha na mama ambaye si mjamzito. Kwa hiyo mwisho wa siku mama huyu kama atafunga bila kunywa maji kwa muda mrefu, inaweza kapelekea ukavu wa mwili na mwisho wa siku akawa kwenye hatari ya kupata UTI ya kujirudiarudia, lakini vile vile mama huyu anaweza kuwa kwenye hatari ya kuweza kupata ile hali ya kichefuchefu mara kwa mara. Unajua mama mjamzito ukiwa una kichefuchefu halafu haunywi maji, umekaa muda mrefu bila kunywa maji, ile hali ya ukavu wa mwili inaongeza pia kichefuchefu. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza kuwa kwenye hatari kubwa sana. Lakini vile vile mama mjamzito ambaye anafunga katika kipindi cha ujauzito, maana yake ni kwamba hapati ile lishe ambayo inahitajika. Mwisho wa siku inakuwa hatari kwake. Kwanza inaweza kumpelekea uzito kuweza kupungua, kitu ambacho ni hatari sana kwa ukuaji wa mtoto aliyoko tumboni, lakini vile vile inaweza kupelekea mama kuweza kujifungua kabla ya wakati au kujifungua mtoto ambaye yuko chini ya uzito. Kwa hiyo si vyema kuweza kufunga, japokuwa tafiti nyingine ambazo zimefanyika zinaonyesha kwamba mama mjamzito hata akifunga mfano wastani wa masaa labda 11, masaa 8, inakuwa haina shida katika kipindi chake cha ujauzito. Lakini ni vema sana kuhakikisha kwamba wewe kama ni mjamzito usiweze kufunga. Baadhi ya tafiti zinasema kwamba mama mjamzito akifunga miezi mitatu ya mwanzoni mwa ujauzito kunakuwa hamna shida, kwa sababu mabadiliko yanakuwa sio makubwa sana na mama anakuwa hana uhitaji mkubwa sana wa nishati ambayo inahitajika kwa mtoto. Lakini hata kutokana na hizo taarifa ambazo tunazipata, bado mama mjamzito huruhusiwi kuweza kufunga katika kipindi cha ujauzito, kwa sababu kuna hatari ambazo zinaweza kuja kutokea. Kama nilivyosema mara kwanza, mama mjamzito unahitaji lishe iliyo bora, unahitaji mlo kamili katika kipindi chako cha ujauzito na maji ya kuweza kutosha. Lakini vile vile inawezekana kuna dawa ambazo umepewa, kwa mfano umepewa dawa za supplement, dawa za kuongeza damu katika kipindi cha ujauzito. Dawa hizi unahitaji kuweza kuzinywa kila siku kipindi ambacho umeelekezwa na daktari. Kama ni supplement au dawa lishe, ni vyema kuweza kutumia, na hauna haja ya kuhakikisha kwamba unafunga katika kipindi hichi cha mfungo katika kipindi chako cha ujauzito. Hata kama umeusikiliza mwili wako na unaona kabisa mwili unakuruhusu kuweza kufunga, si vyema kuweza kufunga, na inaweza kukuletea changamoto, haswa mimba ikiwa miezi mitatu ya katikati au mwishoni mwa miezi mitatu ya katikati. Mimba inapokuwa ina wiki 23, 24, 25, 27, si vizuri sana, kwa sababu unahitaji nishati kubwa sana, lakini vile vile unahitaji lishe. Badala yake mama, ni vyema kuhakikisha kwamba unakunywa maji ya kutosha, maji kuanzia lita 2.5 kwenda juu, lakini vile vile mama mjamzito unatakiwa kula lishe iliyo bora na vile vile na mlo kamili, kwa maana kwamba mlo ambao una vitamini, mlo ambao una protini kiasi, mafuta kiasi, lakini vile vile na madini mbalimbali, bila kusahau maji ya kunywa. Kwa hiyo hakikisha kwamba unapata kwa mfano kama ule wanga kiasi, haswa kwa mama ambaye umekuwa labda na kisukari katika kipindi cha ujauzito au kisukari kutokana na ujauzito, ni vyema kuhakikisha kwamba unakuwa makini sana, lakini vile vile hakikisha kwamba unapata muda wa kuweza kupumzika katika kipindi chako cha ujauzito. Vile vile unaweza kupata matunda mbalimbali, kwa mfano kama papai lililoiva na mboga za majani za kutosha, zitakuongezea vitamini, lakini vile vile zitakuongezea baadhi ya madini ambayo ni muhimu sana, kwa mfano kama madini chuma, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa na damu ya kutosha, lakini vile vile unaendelea kuwa na afya bora. Kwa hiyo wewe kama mjamzito katika kipindi hichi cha mfungo, kujenga afya yako ya kiakili, vile vile kupata muda mwingi wa kupumzika, unaweza ukafanya mazoezi kidogo ya kutembea au mazoezi machache ambayo unaweza kufanya katika kipindi chako cha ujauzito, mfano kutembea tembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa muda wa dakika 30 kila siku, au hata kufanya dakika 10 kama unafanya wiki nzima, na maanisha siku 7 za wiki katika kipindi chako cha ujauzito. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote. Inawezekana unajiuliza maswali, je, mama mjamzito mara baada ya kuweza kujifungua vyakula gani ambavyo anatakiwa aweze kutumia katika kipindi ambacho anakuwa ananyonyesha, au tunasema kwamba kipindi ambacho ameshajifungua tayari ni mama mpya, kwa maana kwamba ni new mama ambaye ananyonyesha. Unaweza ku click suggestion hapo ukasikiza video ni vyakula vipi ambavyo unaweza ukatumia mara baada ya kuweza kujifungua, haswa kwa wale ambao wamejifungua kwa upasuaji.